Leo ni siku ya saba tunafanya tunahesabu watu, lakini kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, malengo yamefikiwa kwa asilimia kubwa, na nikuhakikishie tu kwamba kwa asilimia 99 na point tumeshahesabu watu. Waliobakia sasa hivi ndio tunamalizia malizia tu. Kimsingi kazi kubwa imeshafanyika, iliyobakia ni kumalizia tu sehemu ambazo kwa watu wale ambao walikuwa bado upatikanaji wao ulikuwa labda ni mgumu, walikuwa wakienda kazini wanarudi usiku. Kwa hiyo tumekuwa tu tunawasiliana nao, tunawafuata na kuweza kuwahesabu. Lakini pia kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii, lakini pia na media mbalimbali, tumekuwa tukitoa taarifa kwamba mtu yoyote ambaye anaona kwamba mpaka sasa karani wa sensa hajafika nyumbani kwake kumuhesabu au karani wa sensa hajamfikia labda kutokana na majukumu yake, tulikuwa tumetoa namba za simu za viongozi ili kuweza kupiga simu au kutuma ujumbe wa simu ili karani aweze kukufikia. Kwa hiyo hizo namba bado zipo, mnaweza mkaendelea ndugu wananchi kutuma ujumbe kwenye namba hizo. Tuma jina lako, sehemu unapoishi, lakini pia na namba yako ya simu ili iwe rahisi wewe kupigiwa, uweze kufuatwa kwa ajili ya kuweza kupata haki yako ya msingi kabisa ya kuhesabiwa.
Labda zoezi hili mnakamilisha lini?
Zoezi la kuhesabu lile dodoso kuu la sensa inakamilika leo, na kesho tutaendelea kwa ajili ya lile dodoso la majengo ambayo tutafanya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo leo tutakamilisha kuhesabu dodoso kuu la sensa ambayo kimsingi kama unahisi kwamba wewe hujahesabiwa, ni utaratibu ni kama nilivyosema, muda bado tunao, na leo tutafanya kazi mpaka usiku kabisa, ili mradi kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake ya kuhesabiwa, ili serikali iweze kupata takwimu sahihi ambazo zitaisaidia serikali kuweza kupanga mipango yake ya maendeleo, ambalo ni lengo kuu la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Kiongozi, kuna taarifa ambazo niseme ni tetesi kwamba siku zimeongezwa kuhusiana na zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Pengine labda kwa upande wako kama mratibu wa sensa ya watu na makazi wilaya Arusha, je, una taarifa hii?
Hizi kama ni kweli taarifa zitakuwepo, ina maana tutataarifiana na wananchi watataarifiwa kwamba hizi siku zimeongezwa na tutaendelea na zoezi la sensa. Kwa hiyo hiyo ni kusubiri tupate taarifa rasmi ambazo kimsingi zitatupa sisi mwongozo tuweze kufanya nini, lakini kwa sasa siwezi nikasema chochote kuhusiana na hilo swala.
BT Busy Traffic.